Nilikuwa chief whip. Lakini siku moja pana mtu alinikosea. Na mimi nilikosewa na my mother wakiwa na father wa kanisa yangu ya Catholic. Juu nilipelekwa kanisa nikaambiwa, we kijana huyu mdogo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, usikawahi ongea uongo, huo unaongea ukweli. Basi siku moja mimi nikaona BBI wakati inakuja, si niko hapo chief whip, nikarusha jicho nikaona hii BBI ni fake, itaanguka. Nikaambia wenye tulikuwa na wao, ai, mimi nitaambia rais hii BBI ni fake. Wakaniambia pana, usiongee, hii kiti ni kubwa sana umepewa, we kula kula kidogo ukakae ukiwa kiongozi. Lakini mimi nikakumbuka venye my mother aliniambia wakiwa na father, usikawahi ongea uongo. Basi mimi nikaandika barua nikasema BBI ni fake na itaanguka. Baadaye rais anisikie, huyo Kang'ata akarushwa nje ya kiti. Lakini swali nimuulize, ilianguka ama haikuanguka? Ilianguka ama haikuanguka? Bas, simeona mtu wa Mungu anaongea kwa ukweli. Na ni vizuri hata nyinyi msomeshe watoto wenyu waongee ukweli. La mwisho nimuulize watu wa Kigumo, mtu anaweza kuwa moderator kama hakuwa pastor hapo mbeleni? Unaweza kuwa bishop kabla hujakuwa pastor? Unaweza kuwa headmaster kama hujakuwa mwalimu? Unaweza kuwa chief kama hujakuwa assistant chief? Bas, kiti ya governor ni kiti serious. Inataka mtu ambaye ako na experience ya leadership, si ndio? Bas, mchague mtu ambaye anaitwa Ruto wakiwa na Kang'ata wa UDA katika. For this time, let me take this opportunity to call the fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto.